Debbie, yani unaita Angie B, unamwambia anipigie simu mi nikuje, alafu wewe mwenyewe unakataa kukuja. Unatuma brother yako ndio akuje kunitishia maisha. Acha nikwambie we mwanamke, sijui kama unanitambua wewe. We ile kitu yenye nitawafanyia na hiyo familia yako, eh? Mtajua mjui. Huwezi tuma brother yako akuje kunitishia maisha eti ananiambia ni kneel down. Nipige magoti kwani mimi ni mtoto mdogo? Mimi ni mtoto wa shule? Mtanitambua nyinyi na familia yenu, siwadanganyi. Hamwezi nifanyisha ujinga kama hiyo. Mimi nishaenda Kitui na nisharudi. Hizo vitu zenu nyinyi mkiwa wawili, wewe na brother yako, zinamea hapa kwa uso. Hiyo ujinga siwezi fanya. Eti unapigia Angie B simu, unamwambia ita Fay. Nikifika hapo na kukosa. Unaniongopea nini? Unaniongopea nini? Vitu zangu si umekataa kuregesha? Madam, vitu zangu umekataa kuregesha? Unatuma brother yako akuje kunitishia maisha. Ananiuliza mambo ya mtoto, ananiuliza mambo ya pesa. Kitawalamba. Siwadanganyi. Siwadanganyi. Nimekasirika sana, niko na hasira mingi, nimekuja hapa na hasira mingi sana. Hamwezi nifanyia hiyo ujinga. Eti unatuma brother yako akuje kunitishia maisha. Eti anataka kuniua. Mimi. Wewe brother ya Debbie unajidanganya. Mnajidanganya nyinyi na familia yenu. Mnajidanganya. Hakuna mahali mimi mnaweza nipeleka, hakuna kitu mnaweza nifanyia. Nita make sure nimetumia nguvu yote. Mtakipata. Mtakipata. Siwezi toa machozi yangu, machozi yangu haiwezi mwagika bure. Eti brother yako anataka kuniua. Ananitishia maisha. Mimi. Sijui kama ushasikia kitu inaitwa kitito wewe mwanamke. Niko na hasira mingi na siwadanganyi. Hamwezi nifanyia hiyo ujinga. Hai. Inafikia wapi brother yako anakuja kuniuliza pesa ni kama mi ushawahi nitumia do ukiwa Saudia. Pesa yenye ulinitumia ni only 2500. Na mi ukachukua panti yangu, ukachukua simu yangu, ukachukua makeup yangu. Kila kitu yangu umechukua. Simu yangu umeuza. Panti yangu, hiyo ndio niko na haja nayo sana, panti. Siwezi kukuachilia bila kuregesha hiyo panti, we mwanamke. Panti yangu uregeshe. Nishaenda Kitui. Ngoja. Hiyo kitu yako, hiyo kasusu yako inamea hapa kwa uso. Naambia brother yako achane na maisha yangu. Asipoachana na maisha yangu, nyinyi wote na familia yenu, wewe na familia yako. Tukianza wewe Debbie, wewe brother yako, hizo vitu zenu zitakuwa zinamea hapa mmoja mmoja. Na mtanitafuta hii Kenya mnikose. Juu nikiwafanyia hivyo nyinyi wote na hiyo familia yenu, nitatoroka hii Kenya. Hamwezi nifanyisha kazi ya ujinga. Unachukua panti yangu, unasema unataka kuchoma. Unanichomea panti aje? Eti unaniuliza mtoto. Mi panti na mtoto nini kubwa? Nimekuambia machozi yangu haiwezi mwagika hivyo bure. Vitu zangu mregeshe. Vitu zangu nimesema mregeshe. Mambo ya pesa endeni mkaulize Churchill. Churchill ndiye mlimtumianga, ulikuwa unamtumia hiyo do, sio mimi. So acha kushinda umeniuliza mambo ya ujinga, mambo ya pesa, mambo ya mtoto. Kama mimi ni baba ya huyo mtoto, kuja uniulize. Kama sijawahi kuzalisha mtoto, usiniulize mambo ya ujinga mimi. Nitawaroga nyinyi wote, siwadanganyi.